Shaka pia mtakuwa mmeiona hii taarifa ya mwamuzi kutoka Somalia, Omar Abdulkadir Artan, ambaye ndoto zake za kuchezesha kombe la dunia zimefika tamati baada ya kushindwa kuingia ama kutoruhusiwa kuingia Marekani kutokana watu wakieleza kwamba ni sababu ama itikadi za kisiasa kati ya Marekani na Somalia ambazo ndio zimepelekea hayo yote kutokea. Mwanzo alikuwa ni kama ameshindwa kuipokea hiyo taarifa kwa uzuri kama binadamu yoyote ambavyo angeweza kuipokea, kwamba umejiandaa kwa namna yoyote. Ni miongoni mwa waamuzi 19 bora ambao wamechaguliwa kutoka Afrika, alafu mwisho wa siku kila kitu kimekamilika, alafu unaambiwa hilo jambo haliwezekani, umefika eneo la tukio unarudishwa ulikotoka. Na yupo Uturuki, kesho Jumatano atarudi Mogadishu, Somalia. Safari yake, ndoto yake ya kuchezesha kombe la dunia kwa sasa imeishia hapo. Kwa msimu huu imeishia hapo kwa itikadi ambazo hazihusiani na mpira, lakini mataifa yameingia hapo katikati
Of course, kwanza mpaka sasa hivi hakuna sababu maalum iliyowekwa wazi, tuweke sawa.
maalumu ambayo
Hakuna sababu ambayo wameweka clear ambayo imesababishwa ni ukiukwaji wa kanuni au kosa la jinai ambalo limepelekea yeye kuzuiliwa. Lakini kwa taarifa za awali na maafisa wa uhamiaji pale Miami, kwa sababu ndio airport ambayo alikuwa amefika, ukaguzi wao wa kiusalama unasema kuna vetting concern, wenyewe wanasema kuna jambo la kiukaguzi alikuenda sawa kwa upande wake yeye, ndio maana akashindwa kuruhusiwa. Na ni alikuwa na visa kuingia kwenye mji na alikuwa anatambulika kwa sababu 2025 nafikiri alikuwa refari bora. Alipewa na CAF hiyo tuzo ya refa bora wa mwaka 2025, na walimconsider na FIFA kwamba yeye ni miongoni mwa waamuzi 19 ambao walienda kuchezesha World Cup.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa mujibu wa vibali ambavyo umevielezea hapo, vyote vilikuwa viko sawa kwa mujibu wa taarifa, kwa sababu FIFA ndo walikuwa wanasimamia hilo jambo.
yes, kila kitu kutoka huku kwenda kule ilikuwa kiko sawa, lakini changamoto ilikuwa baada ya kufanyiwa ukaguzi pale na maafisa uhamiaji wa airport ya Miami.
Yeah. Ukaguzi.
Sasa kuna hiyo concept ambayo ulikuwa unaizungumza. Unajua kama wameshindwa kuweka clear kutuambia ni kwa sababu gani, ndio hapo watu wanaporudi kwamba kuna sheria kali sana zimewekwa kwa watu wanaotoka Somalia kwenda nchini Marekani, na lengo la mpira duniani ni kutukutanisha watu mbalimbali. Diplomasia yake ni kuhakikisha kwamba watu wanatufanya tuwe kitu kimoja bila kujali rangi zetu, itikadi zetu, tuliwepo pale.
Wala itikadi zetu. Yeah.
FIFA wanahamasisha hivyo, lakini kuna migogoro wakati mwingine huwa inakutana kati ya FIFA na serikali. Umeona hapo kuna jambo la kimpira na FIFA, umeona huyo mtu anafasa kuwepo pale, lakini serikali imeona kwamba huyo mtu hawezi kuingia kwenye nchi yao kwa sababu zao ambazo wao hawajaziweka clear kwa watu wengine.
Inaleta mgongano.
Inaweza kuwa confidential, na pengine wangekuja kutuambia kwamba kwa sababu ya itikadi zao za kisiasa pengine ingeweza kuleta taswira mbaya. Ndio maana huenda wameiweka chini ya carpet, kwa sababu wanakuambia tu ni issue confidentiality, wameshindwa kuweka clear. Na kama kungekuwa na makosa ya ukiukwaji wa sheria au kosa la jinai, manake tungeona huyo mtu anaadhibiwa, si ndio?
Na au taarifa rasmi, bwana huyu amefanya hiki na hiki.
Yes, fanya 1 2 3 4 5 mpaka hapa, na tungeona sheria zingechukuliwa. Tushaona watu ambao wanasafiri hawarudishwi, lakini ya manake kama umekiuka kitu kiutendaji, wewe unachukuliwa hatua.
Unaadhibiwa kwa mujibu wa
Yes, unaelewa. Lakini kama huyo mtu karudishwa huko, manake alikuwa yuko sawa. Wanachoficha kuzungumza ni hayo mambo ya kisiasa ambayo yapo. Kwa hiyo No Way Out ilikuwa ni dream kubwa kwake na ilikuwa ni fahari. Unajua huyu ni Mwafrika wa kwanza, yani ni Msomalia wa kwanza kwenda ambaye angekuwa anaenda kuichezesha World Cup. Kwa mara ya kwanza alikuwa anaenda kuandika hiyo historia.
Yeah, sure.
Mimi nasemaga ndoto zinakufa, ndoto zinaamka. Yaani ndoto za mwanetu tayari ndo zimeishia hapa.
Kwa wakati huu.
Kuna mtu pia unaweza kukuta hii ndio inawezekana ndo nafasi yake ya kwanza pia kuchezesha mashindano makubwa kama kombe la dunia. Na anakuja baada ya ndoto ya mtu mwingine kufa.
Kufa.
Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea mimi naamini tu ni biashara tu za kisiasa na yale makatazo ya Trump kwa baadhi ya mataifa hataki kuyaona yanaenda Marekani. Yaani unajua kuna muda hata watu ambao wanakuwa wanasimamia hivi vitu wenyewe wanajua kabisa hii haiwezi kuwa tatizo, lakini kwa sababu tayari kuna hiki
Tayari kuna hiki sheria ishawekwa, ishapitishwa.
inabidi tu liwe tatizo.
Nafikiri hii kitu inaleta taswira mbaya pia. Kwa sababu gani?
Tulishawahi kuwaza kwamba inawezekana kuna mashabiki wengine ambao wanataka kwenda kusupport timu, wanaenda kushabikia, wakakutana na hivi vizuizi vya namna hii. Kwa sababu unajua Marekani
Sasa kama huyu ni mtu ambaye yuko level ya juu na anaenda kwa mujibu wa mamlaka za shirikisho la mpira duniani, itakuwaje
referee sijui unanielewa.
Sio anaenda kwa
Kakutana na
kwa sio kwa sababu
sababu ana hela.
yani ni kwa sababu yeye anatambulika na FIFA, unaelewa?
ana hela anatambulika. Sasa itakuwaje kwa mtu tu kama mimi ambaye nimetoka kwenye taifa ambalo limewekewa vizuizi nataka kwenda huko?
Kwa hiyo ndo pale unapokuja kugundua kwamba unajua sheria za nchi bwana zina nguvu sana.
Yeah.
Yaani zina nguvu kuliko kitu chochote kile wakati mwingine. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwenye mataifa ambayo yana host World Cup sheria zilegezwe kidogo. Kwa sababu mimi naamini watu wakiwa wanaingia kwenye hizo nchi wanakuwa wamefanyiwa ukaguzi wa kutosha, yani kuanzia kwenye nchi ambayo wanatoka kupata visa ya kwenda huko nje not easy jamani.
Yeah, kabisa.
Yaani huwezi kwenda tu. Huwezi kwenda. Kwa hiyo watu wanakuwa wamejiridhisha kutoka kwenye nchi husika, basi hata huko watu wafunguliwe milango, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba ni exposure pia kwenda kushangilia hiyo michuano. Sasa kama tunatengeneza mazingira magumu ya kufika kwenye taifa husika ambalo ndo michuano inafanyika, nafikiri inakuwaje?
Ni changamoto.
Mi naamini unajua watu wengi ambao mataifa yako kwenye makatazo, wengi wataenda kudondoka Mexico, wataenda kudondoka Canada.
Yeah, wataenda tu kwenye mataifa mengine.
Lakini ubaya unakuja unakuta taifa unalotaka kulisupport ndio liko Marekani. Yaani unaanza kuangalia kwenye TV wakati ulikuwa una uwezo kukata nchini kwako na kuona. Lakini mwisho wa siku kidogo inakuwa haina picha nzuri, lakini unaelewa watu wanalinda usalama wa taifa lao na raia wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunaviacha tu kama vilivyo.
Hakika.
Kama mamlaka ya mpira FIFA imeshindwa kuingilia, sisi wengine ni wakina nani? Tunaacha tu utaratibu wa mataifa ya watu endelee kufuatwa.
Na ndo maana pia Jessica na Evans, FIFA huwa wanakataza serikali kujihusisha na mpira.
Na masuala ya mpira. Mpira ubaki kuwa mpira na mambo yenu yabaki kuwa ya kwenu.
Yaani mpira utengwe. Yaani Magunga baki kwa magunga tu.
Okay, lakini Omar Abdulkadir Artan yeye ameamua tu kuwa positive kwamba kwa wakati huu imeshindikana, lakini haitombadilisha chochote kwenye career yake ya uamuzi.
Yeah.
Kikubwa ni kwamba imemuongezea hamasa ya kuendelea kupambana, azidi kufanya vizuri, pengine wakati mwingine katika eneo jingine anaweza akaipata tena hiyo nafasi.
It's better. Yes. Yes.
Na raundi ijayo si ndo tunahusika wa Afrika, Morocco, Spain na Ureno.
Atakuwepo tu. Kikubwa akiendelea kuwa hai na aendelee kufanya vizuri.
Yeah.
Wanasema real recognize real, ndio?
Yeah, sure.
Hii ilikuwa ni lazima ipokee acceptance in a way of positivity, kwa sababu hata ukiamua kuwa ukipokea unafanyaje tena?
Negative utafanyaje?
Sijui na kwa mimi naamini kitu bora zaidi ni kuweza kumaintain hili daraja ambalo amelionyesha mpaka watu wakamconsider kuwa referee bora, ili michuano mingine itakavyokuja, mimi naamini tu kama ilishindikana huku itawezekana huko sehemu nyingine pia.
Ndo tayari ishakuwa. Kabisa.
Kikubwa ni yeye kuweza kumaintain.
Kuendelea kumaintain. Mimi mmoja kati ya waamuzi ambao nawakubali bwana hapa Afrika ni huyu, na huwa namuona kama ni version ya Bamlak Tasema.
Yeah.
Kama kuna namna hivi.
Sema mimi namkubalia na mwanangu Jean Jacques.
Yule naye hana baya, hana baya.
Tunoma sana.
Kila laheri kwao, lakini pia pole kwa changamoto ambayo amekutana nayo. Bwana Omar Artan, endelee tu na mapambano hapa Afrika, bado tunamtazama na bado tunamtegemea kwa hatua kubwa ambazo amekuwa akizipiga kwenye eneo hili la uamuzi.
Nimeona kuna mtu ameuliza swali, ingetokea Somalia wamequalify kombe la dunia, wangezuiliwa?
Sasa hapo nime
Unaona kinachotokea kwa Irani ndicho ambacho kingetokea kwa Somalia.
kingetokea, lakini pia hata FIFA wenyewe wangeweza kuangalia kwamba sasa hawa ni Somalia, itabidi tusiwapeleke huku,
Marekani, yes.
Yaani naamini tu yani kilichotokea kwa Iran.
tukawapeleka huku.
Kwa sababu hapo manake Marekani wangeonyesha msimamo wao kama nchi kwamba okay, it is okay.
Wangeendelea kubaki kwenye msimamo.
Tunacheza tuna host nchi tatu. Pelekeni hao watu hiyo sehemu nyingine.
Kwenye taifa jingine.
Maana tuna assume sasa hao watu wamefika finali na finali imepangwa Marekani. Manake pia ingebidi
Jambo lingekuwa gumu.
Mambo ya ingekuwa gumu.
kuna mtu atakayekwambia shafu kashanganikiwa Somalia anafikaje finali? Tuna assume, tuna assume.
Tunafanyia mfano. Mfano.
Wangetafuta namna yote sasa.
Ingetafuta means ya. Basi sawa.
Au ndo yale yampeleki watu wengine, ni wachezaji tu na benchi la ufundi mmemaliza.
Wanaenda wachezaji tu. Hakuna namna, lakini si itabidi wacheze, watacheza kama ndo wataamua iwe hivyo. Lakini mwisho wa siku wacha tuache haya mambo kama jinsi yalivyo. Taarifa rasmi ndo hiyo.
Kikubwa hawatakaa waseme sasa hivi, hawasemi.
Hawezi kusema.
Tuheshimu tu mamlaka ya mataifa ya watu.
Yani
Sawa, wakati huu tukiwa tunaelekea kwenye kombe la dunia, ni wakati ambao pia kalenda ya FIFA ilikuwa iko hapo, michezo mbalimbali ya kimataifa ya kirafiki ilikuwa inaendelea kupigwa, mataifa mengine Yakiitumia hii kama moja ya njia ya kujiandaa kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia. Lakini ni wakati ambao pia baadhi ya wachezaji wamekutana na jambo ambalo limewafanya tena wawe nje ya vikosi vya mataifa yao kutokana na majeraha ambayo wamekuwa wakiyapata. Wako baadhi ya wachezaji, kuna Jurrien Timber ambaye tayari rasmi atakosekana, Wesley atakosekana, lakini pia Kari ambaye naye ilikuwa ni moja ya ndoto yake wakati huu kushiriki kombe la dunia, lakini atakosekana. Gilmore naye atakosekana, Baredi, Enciso, lakini pia taarifa kuhusiana na Ezra Zul ambaye yeye amepata MCL kwenye mchezo wa juzi dhidi ya Norway, naye huenda akakosekana kwa sababu atakuwa nje kwa wiki 3 hadi 4. Wiki 3 hadi 4 hapo tunazungumza tayari tushafika mbali.
Mwezi maanake huyo mtu technically ni ngumu kwenda kucheza kwa sababu hapo kuna recovery na nini.
Kwenye ni ngumu.
Lakini kitu ambacho nimekuja kukiona, hao wachezaji wamechoka. Sijui unanielewa?
Yeah, sure.
Hao wachezaji kwanza wametoka kwenye kumaliza ligi zao tu, hakuna hata amekaa wiki 3 wanapumzika.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwamba imagine watu wanacheza UEFA Champions League finali, tayari national team ya Ufaransa ipo kempo. Kwamba ukitoka huko unaunga kempo. Na huyo mtu ametoka kucheza mechi za ligi, amecheza kucheza FA, ametoka kucheza game nyingi sana. Baada ya hapo then anaenda kukutana na mazoezi ya kujiandaa. Nilikuwa naangalia mazoezi ya Ufaransa siku moja. Wachezaji wamechoka, yani Rench yake anakuambia natafuta kivuli nikapumzike. Sijui yani akina Thuram wanajishika magoti. Kwamba it is very heavy, unaelewa? Kwa hiyo watu wamechoka, wana fatigue mentality. Unajua akili huwa inachoka kuconcentrate kwenye michezo takriban 40 50 kwa msimu mzima. Wakati ambao unahitaji kupata refreshment ndio wakati ambao timu ya taifa inakuhitaji kwenda kwenye majukumu makubwa kama haya. Kwa hiyo mchezaji kama alivyokuwa Timber alikuwa injured kwa muda mrefu. Mimi sikuamini, pia niliwahi kuzungumza hata kwenye ile mechi ya finali, nilikuwa naamini kwamba hawezi kuanza moja kwa moja.
Yeah, sure.
Atapata dakika baadaye. Sasa unaenda kumpeleka kwenye friend game ambazo walimu wewe unachukulia kama friend game, lakini unajiandaa kwa sababu unachokipika hapo ndio hicho ambacho Gamondi anasema you train, you play the way you unanielewa?
Ndio hicho unachoenda kukifanya huko. As you train.
Kwa hiyo huwezi kulegeza huku eti nitaenda kukaza kwenye mechi.
Ni ngumu.
Sijui. Kwa hiyo unaanza kukaza huku ili ndio huku. Kwa hiyo ile intensity, watu kuchoka na vitu vingine kama hivyo vinapelekea baadhi ya wachezaji pia kupata hiyo injury. Sasa huyu Jurrien Timber anaenda kukosa World Cup kwa sababu kwanza alitoka injury. Mimi siamini kama alikuwa ametimia moja kwa moja. Inawezekana kweli amepona, lakini kuna ile fear ile kwamba mimi nimetoka injury juzi tu sijapona, natakiwa nijimaintain. The end of the day ukiguswa kidogo tu simu.
Imo inakubali.
Kwa hiyo
Lakini hapo kwa Timber, Timber ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza wakiwa kwenye kikosi cha Uholanzi. Manake pia Uholanzi nayo kuna namna ambayo itakuwa imeathirika kwa sababu mchezaji moja kwa moja kaathirika. Hapa kuna wachezaji ambao hata kama wapo kwenye kikosi lakini sio tegemeo la moja kwa moja. Kwa mchezaji kama Timber ambaye amekuwa akiipata hiyo nafasi mara kwa mara, manake pia hata Uholanzi nao wanaathirika kwa namna moja au nyingine, Evans.
Ya, kuathirika kupo kwa sababu tunazungumza ni mchezaji ambaye anaweza kukupa faida kwenye zaidi ya eneo moja. Unajua anaweza kucheza kama center back, anaweza kucheza kama kiungo wa chini, anaweza kucheza kama fullback wa upande wa kulia.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa aina hii kwenye timu yako, kuna nyakati ni faida kwa sababu unaona inaweza katokea changamoto za kimajeraha kama ambazo zimemkuta yeye. Anaumia labda center back, labda Virgil van Dijk, tunazungumza tayari tumefika kwenye hatua za mtoano. Nani unamweka kwenye hilo eneo?
Unamwona Timber yuko pale.
Unamwona Timber huyo hapa anaweza kunipa kitu bora. Inatokea ameumia labda kiungo wako wa chini. Nani ambaye anaweza kunipa support kwa kipindi hiki? Unaweza kumweka Timber na akakupa kitu. Upande wa kulia anazima vizuri. Kwa hiyo naamini kuna kitu kitapungua kwa upande wa Holanzi kwenye upande wao wa kulia. Tunazungumza ile going forward, amekuwa anafanya vizuri sana. Tumeona akiwa na Arsenal pia kwenye eneo la kudefend ambalo ndo jukumu lake la kwanza la msingi. Pale hawajamuita kama winga wala hawajamuita kama mshambuliaji, muita kama mlinzi wa kulia. Amekuwa anafanya vizuri akiwa na klabu ya Arsenal. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna vitu tu vitapungua. Yaani inaweza isiwe kwa asilimia kubwa, lakini kuna mchango unaondoka, na ndio maana alikuwa sehemu ya squad. Huyu aliyepata nafasi ya kuchukua nafasi yake ana vitu vingi vya kwenda kufanya, kwa sababu naamini yeye ndo anaenda kuwa chaguo la kwanza sasa kwenye upande huo. Kwa sababu kama kungekuwa kuna mtu mwingine kingetokea kilichotokea kwenye national team ya Brazil, kaumia beki, watu wameleta kiungo. Kwa hiyo inawezekana Yeye akaenda kupata hiyo nafasi ya kuanza moja kwa moja. Ni kitu gani unaweza kwenda kukiweka kikawa ni tofauti, na ikitokea call up nyingine ya national team kwenye mashindano kama haya, mwalimu anaanza pia kukufikiria kuwa yes, wewe ukiwa fit 100% unaweza kuja kunipa kitu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa Waholanzi hii ni sehemu ambayo inaweza ikawa imewapa pigo kubwa sana kwenye timu yao na kuelekea kwenye mashindano. Na zibaki siku chache tu. Na unajua ni moja kati ya taifa ambalo tayari limepewa picha kubwa na baadhi ya watu kwamba wanaweza kuutoa ubingwa wa msimu huu. Yes, kwa hiyo tusubiri tuone.
Bado pia kwa Ezzalzouli naye na Morocco, pigo jingine hili kwa taifa la Morocco. Na walitoa taarifa rasmi kwamba ni masikitiko kwao. Of course ni masikitiko kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira kwamba mchezaji ambaye amekuwa ni tegemeo naye anapata majeraha ambayo yatamweka nje kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo japo sio muda mrefu wa miaka, lakini mwezi ni muda mrefu ukizingatia aliitwa rasmi kwa ajili ya mashindano ya kombe la dunia.
Na hiyo Jessica, huo mwezi umesema vizuri kwamba ni muda mrefu. Inaweza kawa unaharibu ndo career yako inaishia hapo hapo.
Kweli.
Kurudi tena uanze kupambana tena kurudi inategemea na how strong you are kwenye psychology, kwa sababu unajua gari lilikuwa limeshawaka. Hapo kila kitu kina flow. Unapokaa nje mwezi mmoja, unavorudi unaanza upya. Tuna wachezaji wengi ambao tulishawahi kuona walishindwa ku come back baada ya kutoka injury. Kwa hiyo ni pole na tunamuishi tu arudi akiwa imara zaidi na arudi a maintain kile ambacho alikuwa ameanza kutuonyesha.
Na mimi unajua nawaza hizo wiki tatu, inawezekana unarudi timu yako na haipo kwenye mashindano.
Na ipo mashindanoni tena.
Kwa sababu garantia kwenda huko sijui nusu finali sio wapi wapi wewe huna.
Haiwezi kucheza. Huko urudi huko.
Ni ndogo.
Kwa hiyo inawezekana ukarudi tu unakutana na wenzako wako airport unakuja kupumzika.
Hapo. Unapumzika wapi? Si ndo vilabu vinaanza pre-season huko.
Ndio unaenda unaanza kurudi kambini.
Asi ndo tunasema si mpaka mashindano yaishe tarehe 10 na ngapi ngapi huko. Kwa hiyo unakuta naye amekaa anawasikilizia tu watu wanapumzika, timu zitakapoitwa tena vilabu arudi akautwange kwenye klabu chake.
Poleni sana wachezaji ambao mlikuwa mna ndoto ya kucheza kombe la dunia kwa namna hata ukipata sekunde unajua, lakini umeshiriki.
Yeah, history inatengenezwa
Yeah,
Ile ni jukwaa kubwa.
hapo.
umeshiriki. Kwa hiyo poleni sana kwa wale ambao mmepata majeraha na tunawatakia mpone haraka, mrejee kwenye majukumu ya mataifa lakini pia ya timu zenu, hakuna namna nyingine. Lakini hapa kwenye majeraha, kwa mfano kama Jurrien Timber, mbona sasa kama imekuwa ni mwendelezo wa majeraha ambayo amekuwa akiyapata, ni kwamba anakuwa hajapona vizuri, ni kwamba nini inakuwa changamoto kiasi kwamba majeraha yamekuwa yakijirudia rudia kwake?
Yeah. Mara nyingi unajua inawezekana ni labda kutokupona vizuri, na wachezaji muda mwingine wanajaribu kuharakisha vitu kwa sababu wanatamani kuwa kwenye stage kubwa kiasi hiki. Watu wengi wanatamani kucheza kombe la dunia. Unaona kinachotokea kwa Neymar Junior. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kutokushiriki mashindano na akakaa nyumbani kwa ajili ya kujiuguza ili kuwa fit 100%, lakini
Kwa sababu umemtaja Neymar Junior, nataka tukitoka kwa Timber tuhamie kwa Neymar.
yes,
Hapo hapo pia ukimaliza utazungumza, kwa sababu Neymar pia inaelezwa kwa sasa anaendelea vizuri.
anaendelea vizuri, lakini sio kwamba amepona.
Hajapona ila anaendelea vizuri.
Na hiyo ndo maana nakwambia mamdogo, kuna muda wachezaji wanalazimisha vitu kwa sababu wanataka kuwa sehemu ya mashindano, wanataka kuwa sehemu ya kuiwakilisha timu, wanatamani kutengeneza history ambazo mtu ukikaa, unajua kwenye football level ya mwisho ya mpira ni kombe la dunia. Yaani kama hujapata nafasi ya kucheza kombe la dunia kidogo inakuwa inakushtusha.
Kabisa. Bado.
Unamwona mtu kama Eric Cantona, the way anazungumzwa ni tofauti na baadhi ya wachezaji. Cantona yeye na national team ya France ni vitu viwili tofauti. Ukimwangalia mtu kama Mikel Arteta, hajawahi kucheza national team ya Spain kwenye ngazi, kwenye mashindano yote makubwa duniani, lakini alikuwa ni Mspaniola na ni midfielder. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakupunguzia ile profile, na ndio maana unaona Mikel Arteta hakuna sehemu watu wanamhesabu kama kiungo bora duniani. Huenda angecheza national team, yes, yani huenda angecheza national team, kuna baadhi ya vitu watu wangekuwa na recognize kutoka kwake kwamba mpaka ana nafasi ya kucheza national team ulikuwa kwenye level kubwa.
Licha ya ubora ambao alikuwa nao.
Kwa hiyo kina Timber kuna nyakati wanalazimisha baadhi ya vitu vitokee ili waende kucheza. Mwisho wa siku Gerard hajapona vizuri, aina ya uchezaji pia imekuwa inawagharimu baadhi ya wachezaji. Matumizi ya nguvu kwa Jurrien Timber ni moja kati ya changamoto ambayo inaweza ikafanya kutonesha jeraha lako au kutengeneza jeraha jipya. Ndicho ambacho kinatokea pia kwa Neymar Junior. Aina yake ya uchezaji imekuwa inafanya kutamanisha watu kukufika mwilini muda mwingi, kwa sababu unapenda kukaa na yes, mtu anajua kabisa njia pekee ya kukustopisha ni mimi kukuchezea wewe vibaya.
Unakaa na mpira, watu wanaofuata mpira.
Mwisho wa siku kwenye kukuchezea vibaya, muda mwingine inakuwa sio tension ya kucheza vibaya, lakini anafika sehemu ambayo ndo jeraha lako lilipo, anaenda kutonesha jeraha, tunarudi tena Kwenye kuuguzana. Kuna video aliposti Ashraf kwenye group, tulikuwa tunapiga story the way ambavyo Rodri alifikwa na Gavi. Angekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na changamoto za kwenye enka, tunazungumza pale ni story nyingine. Tunaanza kuangalia huyu mchezaji hali yake ikoje baada ya mazoezi, tunaenda kwenye vipimo. Kwa hiyo aina ya uchezaji pia imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya wachezaji kuwarudisha kwenye majeraha ya muda mrefu, na hii imekuwa ni tishio la career za wachezaji wengi sana. Mwangalie mtu kama Ramsey, baada ya kutoka kwenye majeraha hakuwa yule Jack Wilshere, akaamua kuachana kabisa na mpira. Mwangalie Ronaldo Nazario de Lima, baada ya kuumia goti hakurudi kuwa de Lima yule. Kwa hiyo kidogo injuries imekuwa ni tatizo kwa wachezaji na
Tuchel aliamua kustaafu kabisa, sijui miaka 20 na ngapi, 22 sijui.
yes, ni kwa sababu ya majeraha, kwa sababu mtu anaona kabisa hapa kutoboa. Wakina kocha wa national team ya Jerumani Nagelsmann, majeraha pia ilikuwa ni sababu ya yeye kuachana na biashara ya mpira.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba kuna muda inabidi tu upate time ya wewe kurecover, upone vizuri kabisa. Ukirudi uwanjani kuna hiyo hali ya wewe kukaa muda mrefu, na ile amezungumza Ashraf issue ya saikolojia.
Yeah.
Kuna watu wana hiyo hofu kwamba nitaumia tena.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya tena kwenye level kubwa, mwisho wa siku unapoteza hata uhakika wa nafasi yako ya kucheza, kwa sababu hakuna kitu na deliver. Wewe hofu yako iko kwenye nikiumia nitakaa miezi mingine 4, miezi mingine 6 nyumbani nikiendelea kuuguza jeraha langu. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto. Mimi naamini wachezaji waache wapone, na madaktari sio kila muda wanatakiwa msikilize mchezaji. Yaani wewe ukiangalia kwenye vipimo vyako unaona huyu mtu atachukua zaidi ya wiki 8. Aya, tumikie wiki 8 zake.
Kabisa.
Yeah.
Wachezaji pia na wenyewe waache kuforce, yani wao kama wao kwanza waache kuforce mambo. Wewe kubaliana tu na hali halisi, pona alafu rejea uwanjani.
Lakini kitu kingine pia ambacho kinaweza kikapelekea mchezaji kupata injury mara kwa mara ni uwiano wa misuli pia na mwili. Misuli yako kama haiko strong enough ni changamoto pia. Utakuwa ukiguswa kidogo tu unarudia pale pale. Pointi ya msingi ambayo alizungumza Evans kuhusiana na issue ya wachezaji kupona 100%. Kuna mtu anaona tu hapa I can go, I can fight.
Saizi nikikanyaga sipati tena maumivu.
Fresh, unanielewa.
Yeah.
Lakini pia mazoezi magumu. Mazoezi magumu kwenye uwanja, mazoezi ya inapelekea mchezaji kutokuwa na performance nzuri.
Lifestyle.
Kuna wachezaji pia wanachelewa kulala, mwili unahitaji kupumzika.
Ndo lifestyle hiyo tunaizungumza.
Ndio hiyo mtu anakesha kwenye magame.
Yeah.
Nilimuona Konde anaingia national team na PS yake. Yaani yake.
Konde si mtu bingwa.
Atalala saa ngapi, atacheza saa ngapi?
Sijui unaelewa. Kwa hiyo pia mimi nataka ni hivi, unajua kwa nini kuna baadhi ya wachezaji ni ngumu kuwaona sana kwenye injury?
Kwa sababu wanazingatia.
Wanajitunza vibaya mno. Lini Cristiano Ronaldo ameweka nje kwa sababu ya injury?
Ni muda
Yule apendagi hayo mambo.
Ha?
mrefu, yani ni muda mrefu sana. Wakina Lionel Messi.
Kuanzia vyakula unavyokula, lifestyle yako ikoje na vitu vingine kama hivyo, kujitunza pia. Wachezaji wa sasa hivi wengi wamekuwa wakijiachia sana. Kwa hiyo kupata injury inaonekana sio issue ngumu sana kwao. Na hivi injury za kujirudia mara kwa mara haiko bahati mbaya. Hivi jamani, Neymar anajirusha nyie. Neymar Junior.
Hapo uliposema kujirusha nimekumbuka kwamba hata unajua Zilazuli ameumia kwa sababu ya mwenzie, kweli alisukumwa, lakini hakusukumwa kiasi cha kujirusha vile kaenda kumgonga mwingine.
Yes, mimi nilikuwa simaanishi kujirusha hivi.
Naelewa.
Kujirusha kama ile tulikuwa tunaisema jana, kula bata.
Watu wana enjoy.
Sawa, okay. Kujirusha hiyo ni sehemu ya baadhi ya wachezaji waliokuwa wengi.
Wewe si umeona chuma Grealish chenyewe kile mpaka mnakuja kukibeba kwenye wheelchair.
Wewe yule usimpimie, yule apimiwi starehe. Yule starehe apimiwi. Masuala ya mpira yatakuja.
Yule isiwe likizo tu.
Asa mchezaji analala baa.
Anakunywa hadi anazima.
Yaani Grealish unakuja kuchukua na wheelchair.
Ehe.
Kusimama hawezi. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao yule anatakiwa asiwe na likizo. Yaani muda wote kwa kuna kabumbu tu, vinginevyo yule mtu maisha yake kidogo si rafiki huku nje.
Na hapo ndo utagundua kwamba ana uwezo mkubwa zaidi ya ule, ila anashindwa kuonyesha kutokana na lifestyle ambayo anayo.
Yes, kwa hiyo yes. Sasa huyo mchezaji ukimweka match after match, match after match, match after match, match after match, yani anacheza kweli na anacheza dakika 90. Huyo mchezaji akija kupata injury ana struggle.
Lazima akae muda mrefu.
Kwa sababu utunzaji wake wa mwili ni changamoto pia. Kuna watu makemiko, yani kuna watu wanajinyima jamani, watu kwa maintain mpira mwili wao. Kwa hiyo hivyo pia huwa vinachangia, lakini mimi natamani sana unajua wenzetu wanalia sana kuonekana kwenye majukwaa makubwa kama haya. Ukitaka kuamini, angalia kipindi ambacho National Call-Up zilikuwa zinaitwa. Wachezaji wanakaa na ma TV yao, mababu zao wanakaa pale, akisikia jina mtu hiyo
Anashangilia, yani anafurahia
furaha yake ni kubwa kwenda kuliwakilisha taifa lake.
taifa.
So ilikuwa watu wengine ambao wanaungana na Omar Kwa kutoshiriki World Cup kwa namna moja au namna nyingine. Wanatofautiana namna tu, lakini wote ni kwamba hawatakuwepo
Lakini wote hawashiriki.
Tutaangalia kama sisi tu kwenye kideo.
kwenye World Cup. Kwenye TV.
Tutaungana nao kwenye TV kwa pamoja. Achana na wale ambao walikuwa hawajafuzu kabisa, ila hao walikuwa wamefuzu, wameitwa,
Sure.
Na wana uhakika.
lakini hali ikawa sio hali. Lakini katika yote ambayo nayazungumza, bado naendelea kumuombea beki wangu wa kulia Reece James huko kwenye majukumu yake ya timu ya taifa.
Yule mtu naye muda wote tairi imetoboka ile.
Namuombea, msimu huu amejitahidi angalau, lakini pia ukumbuke alikaa muda mrefu baada ya kukubali kwamba sasa natakiwa nikubaliane na hali halisi.
Yeah. Yes. Saa chache ndo nakubali.
Lakini pia pamoja na kukaa muda mrefu nje, hata akicheza alikuwa achezi sana, ni apewi dakika nyingi sana za kucheza, kwa sababu shajua kwamba huyu sasa tunatakiwa tuende naye taratibu.
Yeah.
Kweli ni beki bora, kweli hakuna anayeweza kumweka nje, lakini lazima tuende sawa sawa na hali yake. Kwa naomba pia hata huku kwa Thomas Tuchel ahakikishe namna ambavyo anaweza kuona namna gani anaweza kumsaidia Reece James. Maanake wakati mwingine unajua majeraha yanaweza kumharibu mchezaji saikolojia.
Yeah.
Technically, unajua Jessica, recovery ya mchezaji namba 1 akishapona ule kimwili ile. Msaada wa kwanza ambao anatakiwa kupata huyo mtu ni msaada wa kisaikolojia.
Yeah.
Anaweza kapona mwili lakini akili haiko sawa. Unanielewa? Ninachojaribu kuzungumza kwamba akili ya binadamu ina kawaida ya kutunza kumbukumbu nzuri pia, kama ambavyo inatunza kumbukumbu mbaya. Na wewe kama ulishawahi kuwa kwenye climax yako, hivi ulishawahi kuona mtu alikuwa tajiri alafu akafilisika? Situation akishindwa kukubaliana na huo ukweli, unajua namna ambavyo anaishi?
Anajua ya.
Sijui unanielewa? Sasa wachezaji wanapokuwa kwenye climax yao wanafahamu namna ambavyo vilabu value yao inaongezeka na huku nje namna ambavyo wanazungumzwa. Huyo mchezaji akienda injury, kitu cha kwanza akirudi anataka kuprove, ku maintain ile standard ambayo alikuwa nayo, kitu ambacho hakiwezi kutokea overnight.
Yeah. Kwa wakati mmoja, ehe.
Kwa kitu cha kwanza ni kumwambia accept then be you, kuwa wewe. Lile daraja ulilitengeneza wewe, anza kujiandaa. Mwalimu msaidie huyu mtu kwa kumpa dakika, mpe dakika za kutosha, na usidemand akupe kitu kikubwa kwa wakati huo huo, kwa sababu unajua daraja lake. Sawa? Ni kama wewe tu Jessica nyumbani, watoto wako unawatrain kwamba hata kama siku nawapa 10,000 10,000, siku nikiwapa 500 mnatakiwa mwanze kulizika, uchumi umeshuka.
Bali hiyo ndo hali halisi.
Kuna siku nitapanda kurudi kwenye ule uwezo ambao nyinyi mlikuwa mnauona. Kwa hiyo walimu wana mchango mkubwa, walimu wa psychology kuwasaidia wachezaji kurudi kwenye recovery yao. Mchezaji anaweza kawa yuko fit physically, yuko vizuri, lakini kama haja accept kwamba sasa hivi anaanza upya, ni ngumu kuweza kudevelop. Kwa hiyo Reece James anafahamu ubora wake uko wapi. Everybody knows uwezo wa captain. Yaani tunafahamu kwamba ni moja kati ya mafullback waliopo kwa upande wa kulia. Sasa injuries zimekuwa zikimweka in and out, in and out, in and out. Anapopata nafasi unatakiwa uangalie namna gani huyo mtu unamsaidia kuweza kurudi kwenye ule ubora wake mkubwa na kuisaidia timu kiujumla.
Okay, sawa. Wakati ambapo tunaendelea kujadili World Cup Special, kanuni mbalimbali zinaendelea kutajwa ambazo nyingine ni mpya ambazo zitakuwepo huko kwenye kombe la dunia, na kanuni mpya ambazo zimetolewa miongoni mwao ni pamoja na kanuni za kupigwa marufuku chupa za maji ambazo zinaweza kutumika tena viwanjani, zikieleza wasiwasi wa hali ya usalama. Chupa ambazo zinaweza kutumika tena, kwa zinazotumika ni zile ambazo haziwezi ikimalizika ndio basi.
Kimalizika ndo basi.
Kwa hiyo pia maji yatauzwa katika viwanja vya michezo na FIFA imeahidi bei haitakuwa juu ya bei za kawaida ambazo wanazotoza FIFA kwenye viwanja vingine. Maji yatauzwa huko, usibebelee maji.
Hiyo ni safi.
Ehe. Lakini pia imejitolea kulinda afya na usalama wa wachezaji wote, waamuzi, mashabiki wanaojitolea na wafanyakazi watalindwa kwa namna zote. Wamekuwa wakilindwa lakini watalindwa zaidi.
Yaani wanaojitolea kufanyeje?
FIFA imejitolea kulinda afya na usalama wa wachezaji wote, waamuzi, mashabiki
Usalama wao.
na wafanyakazi wanaojitolea kulinda usalama.
Hapo sawa.
FIFA imejitolea. Kwani ni jukumu la nani?
Sasa wao si wana watu wao kwa ajili ya hizo shughuli. Yaani kulinda usalama wao wachezaji tayari wao na jukumu lao, wao kama wao na serikali na majukumu yake.
Haya ndio.
Kwa hiyo kuna muda wanafanya vitu ambavyo ni extra nje ya utaratibu wao wa kazi.
Lakini pia vuvuzela, filimbi na vifaa vinavyotoa kelele kubwa vyote vitapigwa marufuku kama vifaa vinavyotoa sauti kali kupita kiasi.
Sasa vuvuzela tena na watu wa kwa Madiba na wamewakatili, unakuta kwenye mabegi walishapakia vitu vyao.
Wafika kule vuvuzela lako upigi.
Unaacha nje.
Utapiga geto tu ukiwa umekaa.
Droni, sigara za kielektronic, vifaa vya leza, stendi ya kamera na fimbo ya kushikilia simu kupiga selfie na pia vitapigwa marufuku katika viwanja vya kombe la dunia.
No, unaweza ukageuza silaha ukachapa mtu.
Unaweza kutumia silaha hiyo.
Umekuja na stand yako ina kilo 2.
Na kwenye droni pia naelewa. Unasema mtu karusha droni kumbe kimebeba kitu kingine huko. Kwa hiyo
Unawaelewa, yani kuna muda kwa sababu pia unajua nature ya eneo ambalo wameenda ule ukanda, tunajua aliyotokea Mexico, tunajua yanayoendelea Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya usalama wa raia watakwenda kushuhudia burudani hizi uwe kwenye hali nzuri sana, na mtu akienda na arudi kama alivyokuja.
Kabisa. Lakini pia FIFA imesema watazamaji watakaovunja sheria wanaweza kuzuiwa kuingia au kuondolewa katika eneo la tukio.
Moja kwa moja unarudishwa nchini kwako.
Nenda tu nyumbani.
Umekimbia zako Mtambaswala huku unarudi.
Haya mambo yamekushinda. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sheria nyingine ambazo zinaendelea kuidhinishwa na kupitishwa na FIFA kuelekea kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo usije ukasema sikusikia, washakwambia kabisa hiki hakihitajiki, kinahitajika. Ukizingua usiseme ukuambiwa.
Sije ukasema hujaambiwa.
Ukizingua unarudi kwenu.
Na yote ambayo unazungumza hapo yamebase zaidi kwenye kulinda usalama wa watu.
Usalama ya kwa ajili ya usalama wa kila ambaye atakuwepo hapo uwanjani.
Yeah.
Lakini pia tukiangalia upande mwingine bwana, michezo mbalimbali ya kirafiki imeendelea kuchezwa. Jana pia tumeshuhudia baadhi ya michezo ambayo imechezwa, Uholanzi wakipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Uzbekistan, ambapo bao la Uzbekistan imefungwa na Igor Sergeev na Cody Gakpo akifunga mabao mawili ya Uholanzi kwa mikwaju ya penalti yote mawili. Lakini pia Ufaransa wao wakishinda mabao 3-1 dhidi ya Northern Ireland. Northern Ireland goli lao limefungwa na Kelly, magoli ya Ufaransa amefungwa na Michael Olise.
Piga hat-trick jana.
Hat-trick ni mchezo tu wa kirafiki lakini yuko serious sana.
Afu acheki.
Sasa akuchekea ili nini? Yaani anacheka ili agundue nini?
Na utaratibu wake wa pitch feeling ni ule ule.
Hamna mabadiliko. Ni kugusa tu tapa na
Kwenye touchline pale tasa
Don
kuondoka.
anarudi zake dressing.
Pele is typing.
Nimeona hiyo taarifa pia kwamba wanasema Bayern wanasema kwamba hebu achilieni, puuzilieni mbali. Hilo jambo ni halipo. Wao hawako tayari kumuuza Olise. Hiyo ni taarifa ambayo Bayern au hayuko tayari pia kuuzwa.
Vipi, Olise mwenyewe yuko tayari kuuzwa au?
Maana Olise naye ana machaguo yake. Maana wakati pia anaenda Bayern vipo vilabu ambavyo vilikuwa vinamtaka na alikuwa akisema mimi naenda zangu Bayern.
Sasa
Lakini sasa huku ni Bayern na Real Madrid.
sasa hapo issue unajua kuna personal terms, ndio? Kati ya mchezaji na klabu pengine. Lakini pia kuna mkataba kati ya mchezaji na klabu yake, si ndio? Okay, tunaweza tukafikia makubaliano kati yangu mimi na Real Madrid kama mimi ndo Olise. Mimi niko tayari. Kwa upande wa Olise ipo room ya yeye kuvunja mkataba na timu yake, anaruhusiwa kama mfanyakazi.
Yeah. Yaani hapa swala klabu ndo ambayo haipo tayari, lakini mchezaji hajasema chochote.
Yani yes, lakini manake hapo kuna ile kwamba klabu inataka kukuuza, si ndio? Na wewe unataka kuondoka. Mimi kama mimi nataka kuondoka.
Klabu inataka kukuuza na wewe unataka kuondoka. Alafu kuna ile klabu haitaki kukuuza ila wewe unataka kuondoka.
Na wewe unataka kuondoka.
Au klabu ipo tayari kukuuza ila wewe upo tayari, haupo tayari kuuzwa.
Sasa kuondoka.
Hii ni mchanganyo.
Hiyo Mkhitaryan ilimkuta United pale.
Yeah.
Mourinho hamtaki, anamwambia mimi siendi kokote kwa sababu kipindi kile ilikuwa hakuna timu ambayo ilikuwa inaenda kumnunua.
Yeye anataka.
Yeye alikuwa anamtaka aende kwa mkopo. Sijui na yeye. Sasa alichokuwa anafanya Mourinho mazoezi, Mourinho. Mazoezini ana train fresh tu yani. Sawa? Ana train akifika nyumbani sasa anamtumia message, wewe tafuta timu.
Nenda bwana, mimi sikutaki.
Yeah.
Haunifai.
Mourinho ni mtu mmoja wa pekee sana.
Na sasa ndo anaenda Real Madrid. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanaleta itikadi zao binafsi, wajiandae.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.